Hakika wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu mimi. Usije kunifanyia hivyo unachotaka kukifanya. Mimi nakupenda.
Nimekwambia sikupendi, nampenda Gerald.
Tusiongelee ndani kwetu, umenitoa nje. Kwa nini?
Sasa sikiliza. Kuna kisu changu nimekinoa juzi, yaani hicho sijawahi kukatia nyama hata siku hii. Leo ndio itakuwa kazi moja tu.
Haya zaidi na kinachoniumiza moyo wangu ni kwamba mke wangu amepotea akiwa mjamzito. Shemeji ukilala usiku anakusogezea kabisa ile oo lake hilo.
Lakini hakuna jinsi, ila nina wazo.
Mimi ndio Kibwana. Wananijua watu wote. Sijawahi kushindwa na mbwa aina yoyote.
Na kuahidi mkuu, namleta Bobo hapa. Sitolowea katika mapenzi mkuu.
Sawa.
Nashtuka.
Shemeji, samahani. Mimi niliongea na mke wangu. Alikuja kwangu kama kuniomba ushauri. Na mimi nikamshauri kwamba haya mambo tuyapeleke kanisani kwa ajili ya maombi.
Nisalika. Subiri nikuonyeshe.
Kutembea kichwa chini miguu juu. Sasa endelea.
Mwanangu, yaani mimi nilijua kabisa kama haya mambo. Kwa sababu gani unajua? Maana mara mwisho wakati natoka hapa, nashangaa mtu nyanyua hivi. Sasa nini? Yaani vitu vya kishamba.
Mwanangu, issue hapa ishakuwa kubwa.
Kivipi yani? Mimi sijakusoma unajua mpaka dakika hii nashangaa unanizungusha, sio mambo kuna issue imetokea.
Moka. Katute kaleta mapepe.
Katute kaleta mapepe.
Kazingua kinoma noma mwanangu ninapokuchana. Yaani kazingua kinoma noma.
Katute kazingua nini?
Katute bwana kaenda kumpangazika paka kumpakazia mbovu mke wa Faridi kwamba mke wa Faridi ni mchawi. Umeona sasa ulivyoshtuka hivyo? Hivyo hivyo mimi mwanangu nimeshtuka.
Hivi yule Katute akili zake hazimtoshi kiasi gani mpaka sasa hivi kwenda kumwambia mtu maneno kama hayo?
Issue sasa ninavyokuambia imefika mpaka kwa mjumbe.
Acha masiara.
Yule manzi kaenda kwa mjumbe, kaenda kulalamika.
Sasa mwanangu hiyo kesi si kubwa tena hiyo.
Manzi kaenda kulalamika kwa mjumbe. Ninapokuambia yule manzi kapewa barua, ile barua mwanangu imeenda, Katute kaipata. Kwa hiyo mwanangu tunahitajika kwenye kikao tukamsapoti mwanetu.
Kwenye kikao mimi tena nikafanya nini?
Moka. Nisikilize sasa mwanangu.
Nisikilize mimi mwenyewe. Kitambo Peti nadhani unaelewa. Nishakataa ishi za mambo ya polisi, sijui kwenda kumtolea mtu zamana. Wapi kitambo nishakataa maswala hayo. Mwanangu, mimi najua matatizo mwenyewe nadhani unaelewa mwanangu.
Moka mimi naelewa vyote hivyo mwanangu.
Nikaenda kwa mjumbe mwanangu.
Sawa basi ndio.
Nikaenda kwa mjumbe. Mimi na haki ya Mungu tena Peti.
Moka ndio basi nisikilize, mimi si mwanao mzee.
Unataka kusema nini mwanangu?
Sio nataka kusema mimi nini, mimi si mwanao.
Nipange.
Mimi si mwanao.
Nipange.
Wamjinga muoga.
Hizo issue za polisi hizo mwanangu. Mimi nakwambia. Unajua hizo kesi hizo mtu anapoteza hela kisembe hivi hivi unajua.
Nisikilize sasa. Hapa hamna swala la kwenda kule, labda sisi tunaenda kushtakiwa au tunaenda kufanya nini. Yule pale mshikaji wetu tunakaa naye maskani, tunajua tunashauriana, umeona. Kwa pale sisi tunaenda kusikiliza tu, tunaenda kusupport. Yaani tunaenda kumsupport tu mshikaji kama sisi wanaye. Katute mwanetu, Faridi naye mwanetu. Hapo kumbuka yule demu ni mke wa Faridi. Kwa hiyo hii kesi yote inatuhusu sisi. Pale tunaenda kwa ajili ya sisi kupatanisha wale wale wawe sawa. Yaani mambo yasiwe mengi, wasifikishane ngazi za juu.
Sasa hapo ndo muongea. Yaani mimi hapa mawazo yangu Mungu ameenda mbali kabisa, najua vipi najua. Hapo tena za polisi kaa hapa unakaa ndani mpaka hapa maelezo sio patikana vizuri, si mambo mahakamani. Yaani hizo habari mimi sitaki kusikia mwanangu. Hii kichwa sasa hivi yaani nataka niwaze vitu vingine kabisa.
Wangu umezidi sana uoga mzee.
Hamna mwanangu, maisha.
Yaani wewe muoga kichizi bwana. Mimi nakwambia. Sio poa mwanangu. Kwa hiyo mwanangu Sema tu.
Nini? Kama
Langu kuita hapa kwenye kikao hiki. Jambo moja tu. Umepata wapi ujasiri kumtangazia mwenzako maneno mazito kama haya? Na hata ile hofu tu kabisa kwamba ninachotamka katika kinywa changu kama kistahili.
Hivi mwenzako anaweka wapi sura yake huyu? Afu mbali kumwambia mume wake. Lengo lako kwa ni nini lakini?
Umesikia mjumbe? Ili ni jambo la kumdhalilisha mke wangu. Kwa alijua akiongea maneno yote kwamba mimi na mke wangu nitamwacha. Katute, umenikosea bwana.
Na tuna familia wengine tunategemea, alafu unakuja unaongea maneno ambayo hataeleweki. Sijui ukoje.
Katute. Hivi unajua kama umemzalisha mwenzio? Yaani mbele mbele ya mume wake na mbele kabisa uone mtaa unaoishi. Hivi unalifikiria ile kama umefanya jambo la hatari sana?
Yaani mjumbe, mimi sikutegemea kabisa. Yaani huyu hapa Katute huko la kumdhalilisha mke wangu.
Wewe na huo umbea wako huo, nitakufundisha adabu na lazima utanilipa.
Mwanangu sifikie huko. Ili sio kuja kuzungumzia tu na kuleka sawa. Lakini mkisema hata mfikie hatua kama hizo hapo, amani itakuwa imepotea hapo jamani mtaani.
Katute, wewe ni mtoto wa kiume. Umeona hili jambo lilolifikisha hapa? Umeona sehemu ambako umelifikisha hili jambo? Tulishakwambia tangu muda. Wewe mwanaume kuwa na kaba. Ona leo hii tumeanikwa hapa juani. Yote tumekaa tunakudiskasi wewe. Wewe umekuwa nani jamaa? Umekuwa nani hasa?
Alafu Bobo, kitu ambacho kingine mimi kinachonishangaza, yaani mtoto wa kiume unakuwa kama mtoto wa kike. Kwa hiyo ulitegemea sasa ukaongea hivyo kabla mke wangu mchawi ndio mimi nimwache au? Ndio kwanza mapenzi kwangu yanazidi.
Hatari.
Ona sasa unavyodhalilika. Alafu kitu kingine unapokwenda kuongea jambo jingine jamani, utakuwa una ushahidi nalo. Wewe mkuta wewe anawanga. Ukiulizwa kwa sasa hivi hapa, ulikuta barabara anaruka na ungo. Haya yapi unakukuta mpaka unamtangazia mke wa watu jamani. Mbona una dhambi za ajabu lakini wewe kijana? Mbona ufanani na hayo mambo mbona unafanya? Hivi vijana wenzako wanakuchukuliaje wewe?
Katute, nisikilize nikwambie mwanangu. Hili jambo lilipofikia lishakuwa kubwa hapa. Kiukweli umekosea, tena umekosea sana. Unatakiwa uombe msamaha mbele ya watu wote hapa. Yaani mambo yasiwe mengi, yaani ukubali kuwa umekosea mzee.
Kakosea.
Kweli mwanangu, unajua vipi? Sheria haina mzaha kabisa. Hili jambo kama litafika huko pakubwa huko, mwanangu anapotea. Si unaelewa vizuri? Jumbe, kama vipi Katute ombe msamaha tu, haya mambo yaishie huko huko.
Sawa.
Msamaha, mimi sitaki msamaha wake. Mimi siwezi nikamsamehe huyo. Sitaki msamaha wake. Mwambieni anilipe. Mimi siwezi nikachafuliwa jina afu eti msamaha. Eti mngekuwa wote mnaujua uchungu wa kuchafuliwa jina. Nadhani mngenielewa ninachomaanisha. Msamaha ndo nini?
Basi subiri basi nikwambie mke wangu.
Sitaki.
Sisi binadamu tunakosea. Na mtu anapokosea kama anahitaji kuomba msamaha basi haina budi kuupokea.
Mume wangu, sikia nikwambie kitu. Hapa naomba hata usiingilie kitu chochote kuhusu msamaha, sikubali.
Mwanangu, hebu wewe tufikie basi hatua kwamba hivi ule bibi ni binadamu, sawa? Tumpe basi nafasi na yeye kidogo afanyaje ajitetee kama binadamu.
Kweli, kweli.
Hebu una kitu gani cha kuongea wewe? Kama binadamu.
Sawa. Ila naombeni mnisamee jamani kwa hili swala mpaka kufikia hatua hii. Kwamba shemeji, naomba unisamee kiukweli. Mimi sio dhamira yangu yani kukutangaza vyetu kiubaya. Mimi nilitania tu kwa maana ni shemeji yangu basi nikatania. Ila mpaka nimefikia hatua hii da, naomba unisamee.
Kwa hiyo kama ni shemeji ndo nichafulie jina, si ndio? Kisa shemeji tu? Sio kweli, sikusamee.
Usifanye hivyo bwana, msamee mwenzako. Kuna leo na kesho. Esi majirani lakini Unajua nafsi shemeji.
Na miguu yako, naomba unisamee kiukweli. Nimekosa. Mimi binadamu.
Katute, kiukweli ndugu yangu umekosea. Yaani tena umekosea sana tu. Na sisi wote hapa unaotuona sio kwamba tupo upande wako. Wewe ni mtoto wa kiume lakini ni mkosefu mno. Lakini shemeji, nikwambie kitu. Siku zote watu wanasema mfanya kosa hajakosea, ila ataporudia kosa ndo atakuwa akakosea. Kwa hiyo msamehe tu. Mimi naamini hatorudia.
Sawa kabisa jamani. Ni kweli kabisa wanangu. Ila nataka tu kukaje kitu kimoja. Maana kwamba umsamehe yeye kwa sababu sasa hivi ni muda wa kwenda kufanya watu kwenye mihangaiko yao. Tukisema tunaenda kukaa hapa ni muda wa kupotea. Sawa. Ila nataka kufanya kitu kimoja, siku nyingine sitarudia tena. Ila leo mimi kama mjumbe nakusamehe. Ila siku nyingine kurudia tena, kwa kweli sitaifumbia macho. Sawa?
Sawa, nashukuru.
Mimi nataka tu niwatakie sabani mchana mwema.
Kila mmoja jamani aende kwenye mihangaiko yake na mimi nibaki na nini kwa nafasi yangu.
Asante mjumbe, na sisi tunakushukuru sana.
Ah bwana, kikao kishaisha.
Karibuni.
Haya.
Nini bwana wewe?
Jamani.
Twende kanipikie na njaa.
Hatari.
Niko
Ah.
Kudula, nadhani unamjua mtu anayetufuatilia.
Namfahamu.
Kazi yake leo tunamfanyia.
Inakuisha kabisa.
Mbona tunamnyoosha?
Kabisa.
Imeisha. Kudula tunamnyoosha. Leo tutakunyoosha.
Katute umekuisha. Mdomo wote huo utakuisha rafiki yangu.
Kudula kesho anatakiwa amke ana machechemea. Ana maumivu kila sehemu.
Ndio mkuu.
Naomba tumfanyie kazi yake. Leo tutamnyoosha.
Leo Katute
Tunamwanzia kazi yake. Katute. Wacha kufuatilia mambo ya watu.
Kabisa. Unajifanya ni mbea mtaa.
Leo tutakunyosha. Usimwache, piga Kudula. Piga.
Lazima uache kusema maneno kwa watu. Wewe ndo mbea mtaa. Utaacha tabia yako. Iwe mwanzo na mwisho leo.
Majaji, taya nchunda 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 majaji.
Nyama jashe ndani nyama jashe ndani nyama jashe
Ati wewe, ati fu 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 kangiwa, ati wewe wewe, ati fu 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 kangiwa, ati wewe wewe, ati fu fu fu, ati wewe kangiwa, ati fu fu we, ati wewe kangiwa, ati fu fu fu, ati wewe kangiwa, ati fu fu fu.
ati we
Kazi yake imekwisha kabisa. Tumemnyosha. Tumemnyosha.
amenyo.
Mtoto mdogo hawezi kutusumbua.
Unataka nini mbona rangi shoga?
Nafurahia ile vifimbo tulomdunda Katute.
We, yule akirudia tena umbea, we. Yule ndo basi.
Arudi tena Kudula.
Mimi ndo nakwambia.
Umeona zile fimbo nilizokuwa nazishusha mimi? Nilikuwa naziongezea na nguvu.
Acha. Alafu sasa kitu kingine. Mwanamume mbea yule. Ni mbea yule kijana. Yule.
Nakwambia hivi hawezi kurudia tena tena, akirudia tena tunamla nyama.
Hilo nalo neno rafiki yangu. Na Yesu atasimama badala ya mume wangu.
Unasemaje Kudula?
Hujasikia au?
Tunaongelea masuala ya Katute. Akirudia tena tunamla nyama.
Kwani yule akisimama badala ya mume wangu kunaharibika nini?
Hivi unajitambua kweli wewe? Ungekuwa unampenda Katute ungemdunda mifimbo yote ile. Tunaongelea mume wako na Katute. Ni vitu viwili tofauti. Katute akirudia tena tunamla nyama. Sasa rudia maneno yako. Hawezi kusimama badala ya mume wako. Mume wako tunamtaka yeye kama yeye, na Katute akiendelea.
Kabisa usiku tuna
Kudula, nilikuwa nakusubiri wewe.
Kuna tatizo gani huko?
Tatizo lipo. Sombana amejuaje kama sisi ni wachawi?
Sifahamu, itakuwa amekusikia ukiongea.
Anisikie mimi au wewe ndio utakuwa umeongea kwa sauti?
Sijaongea kwa sauti mimi. Hajanisikia na
Kudula, sitaki kubishana na wewe. Nitakuingiza ndani ya mti.
nimekwambia sijasema na wala hajanisikia.
Ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Nahitaji tumfanyie Sombana kazi kama tuliomfanyia mume wake.
Sawa.
Iwe ni kubwa. Mtoto mdogo hawezi kutusumbua.
Sawa.
Anataka kutuchafulia jina. Hawezi kutusumbua. Naomba mfanyie kazi yake.
Sawa.
Hata nguvu ya miguu.
Na umeokoka siku hizi?
Kudula mke wangu, mbona toka zamani?
Kupiga mikelele humo ndani, kuwachosha wapangaji wa watu, wewe mpaka tutahamishwa humo ndani ninavyokuona.
Wa vipi mjomba?
Hapana mke wangu, hakuna jipya kwa Mungu. Hii Biblia ndio inanipa amani ndani ya moyo wangu, kwa maana nimempokea Yesu ipasavyo.
Kwa hiyo amekupa mimi haikutoshi wewe?
Mke wangu, kuna utofauti wako wewe na neno la Bwana. Neno la Bwana ndio kila kitu katika maisha yangu.
Mume wangu, mimi tunaweza tukaimba humo ndani, lakini sio hizo nyimbo unazotaka wewe. Mimi amani yote unayotaka nitakupa. Sawa?
Ah, sawa. Kudula vipi? Kudula mama. Kudula, amka basi.